Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, naandika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita. Msimu huu wanakuambia kwamba wanalihitaji taji hilo kwa udi na mvumba, huku ukiweza kushuhudia wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara hivi sasa, na wakiendeleza ubabe kwa kila mechi ambao wamekuwa wakiweza kucheza. Lakini unafahamu kwamba kwa msimu uliopita walifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hivyo basi Yanga wanakuambia kwamba wanapaswa kuweza kuandika rekodi pia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku wakiweza kutafuta tiketi ya kuweza kushiriki mashindano hayo katika hatua ya makundi. Hivyo basi wanahitaji kuweza kuwekeza nguvu ya kutosha ili kuhakikisha wanatinga hatua ya makundi ya kombe kubwa kabisa barani Afrika ambayo inatambulika na shirikisho la soka duniani FIFA. Wanalitambua wazi kwamba klabu bingwa barani Afrika ni moja kati ya makombe ambayo yanabeba hisia za watu wengi sana pindi ambapo mashindano haya yanakuwa akiweza kucheza. Sasa ukiachana hayo mambo ya klabu bingwa na masuala ya ligi kuu, unafahamu kwamba Yanga imesheheni kikosi cha wachezaji lukuki kweli kweli, ukiweza kushuhudia majina mapya yaliweza kuingia kwenye dirisha kubwa la usajili msimu huu, ukiweza kushuhudia watu kama kina Pacome Zouzoua, Afizi Konkoni, Nickson Kibabage na wengine kibao. Ase wachezaji ni wengi kweli kweli ambao wameweza kuingia hapa katikati katika usajili ambao ulifanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na Yanga ni kutoka kwenye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Jonathan Mkude. Unafahamu kwamba aliweza kuachwa na klabu yake Yanga, wakaweza kuonesha nia ya wazi ya kumtaka na wakamchukua na wakafanikiwa kwenye hilo. Sasa Yanga unaambiwa kwamba kumekuwepo kidogo kuna sintofahamu katika wachezaji ambao kidogo nafasi kupata katika kikosi imekuwa ni ngumu chini ya kocha mpya Miguel Gamondi, na waliweza kusajiliwa kwenye dirisha hili jipya na wote mwalimu amewakuta. Kwa hiyo mwalimu angepaswa kuweza kuwapatia nafasi wote, lakini imekuwa ni tofauti na watu wakijiuliza. Mfano mtu kama Gift Fred, huyu ni raia wa Uganda. Unafahamu kwamba aliweza kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young African. Mpaka hivi sasa Gift Fred katika michezo ya kimataifa ni michache ambayo ameweza kucheza, na katika zile mechi za kiushindani haumuoni kabisa, tofauti na majina mengine katika safu ya ulinzi wamekuwa wakipewa nafasi japokuwa ni chache, lakini wamekuwa wakipata. Lakini kwa upande wake kidogo imekuwa ni sintofahamu, huku ukiweza kushuhudia mtu kama Jonathan Mkude, kuti ambalo sasa hivi amelikalia kidogo linakuwa ni gumu kuweza kuonekana mbele ya Miguel Gamondi, huku kikosi chake kikiwa kinaanza kutabirika ya kwamba Gamondi akianza basi ataanza na 1 2 3. Hivyo basi jina la Mkude limekuwa ni miongoni mwa majina ambayo yasiyoweza kuonekana kwa urahisi mbele ya kocha Miguel Gamondi, jambo ambalo linaleta wasiwasi, huku zikidaiwa ya kwamba taarifa eti kwamba bado hata Yanga wenyewe hawajathibitisha kwamba ni kweli kwamba kijana huyu mpaka sasa yupo kambini ama hayupo, ambaye ni Jonathan Mkude. Sasa ni kitu ambacho kidogo kinaleta maswali ya kwamba je, kama yupo inakuwa vipi? Ni kwamba Kuna sababu ambazo zimemfanya aweze kuondoka kambini ama ni kipi? Ngoja tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojiri katika swala zima kabisa hili la Jonathan Mkude. Na unafahamu kwamba benchi kidogo alizoeleki, yani mchezaji kukaa benchi haizoeleki, kwa sababu unajua mchezaji amesajiliwa ili kuja kucheza na mchezaji kazi yake ni kucheza, na mara zote anavyocheza ndo anazidi kupata uimara zaidi na kuweza kupata ubora mkubwa zaidi katika kila mechi zinazofuata. Hivyo basi kukosa namba kwa wachezaji wa Yanga baadhi kidogo inakuwa ni sitofahamu, na pia kidogo inakuwa inaleta simanzi kwa wachezaji juu ya viwango.